Hatua hiyo ya Marekani inafuatia hatua sawa iliyochukuliwa na serikali ya Uingereza wiki hii ambayo iliwaonya raia wake wawe waangalifu wanapozuru Kenya na kutafuta ushauri wa kiusalama. Uingereza iliwaonya raia wake dhidi ya kuyatembelea maeneo yaliyoko umbali wa kilomita 60 kutoka mpaka wa Kenya na Somalia. Onyo hili linasema kwamba bado kuna vitisho vya kigaidi katika maeneo mbalimbali nchini Kenya. Marekani imechukua hatua kama hiyo ikisema sio kwamba inawataka raia wake wasiitembelee Kenya, bali wawe waangalifu wanapofunga safari zao kuelekea Kenya. Ubalozi wa Marekani kupitia kwa mtandao wake unawataka wafanyakazi wake wakome kuyatembelea maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Hata hivyo, Marekani inasema ni salama kwa raia wake kutembelea mbuga za kitalii. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Kenya imekashifu hatua ya nchi za kigeni kutoa tahadhari hizo, ikisisitiza kwamba visa vya ugaidi vinaweza kutokea mahali popote ulimwenguni. Mnamo siku ya Jumapili iliyopita, hili ndilo lililokuwa ombi la viongozi wa Kenya.
But this is not the time to issue travel advisories, because terrorist attacks are universal. They take place in Israel, in Iraq, in the US, in the UK, in Spain.
The success is only for those who wish to cause harm and evil. We need to work together to fight the terrorist battle, not just here in Kenya, but wherever it hurts in any part of the world. This is not a Kenyan war.
Wizara ya Mambo ya Kigeni inasema tayari imeiambia Marekani kwamba nchi rafiki haifai kuchukua hatua kama hizo. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.